Nyinyi akili zenu zote ni ngao ya jamii. Leo akili ya GSM, leo akili ya Engineer Hersi, makamu na kamati ya utendaji na watendaji, tunachukuaje kombe la ubingwa wa Afrika? Ndio huko tuliko, na kwa uongozi tulionao, na kwa mashabiki tulionao, na kwa maisha Yanga wali. Unajua Yanga tuna maisha eh? Yaani tuna maisha, sisi tunacheua. Yaani Yanga tuna maisha.
Unamaanisha nini kwenye maisha hapo?
Tuna furaha. Tuna furaha sisi, hatuna makando kando. Mabosi wetu hawatwiti sisi. Mabosi wetu hawazungumzi.
Au hamtumii Twitter nyinyi?
Ukiwa na hela Twitter ya nini? Ukiwa na hela Twitter ya nini? Unatafuta followers. Followers wa nini wakati nchi nzima inajua bwana hapa yuko GSM? Watoto wadogo wa shule wanamuimba. Unajua ndio nataka niwaambie iko tofauti ya tui la nazi na maziwa.
Inategemeana na uzee, lakini unakuwa umepata pesa ukiwa kijana au umepata pesa ukiwa mzee.
No. Swala sio kupata pesa ukiwa kijana wala mzee. Swala ni utulivu. Yanga tumetulia. Yanga tuna furaha, tuna amani. Si umeona sisi tumepoteza ngao ya jamii. Tumerudi. Umesikia kelele? Umesikia mtu kasutwa? Umesikia mtu kazodolewa? Waungwana tumerudi kimya kwa sababu tunajua tuna jambo letu. Ingekuwa wale wenzetu ungekuta washaanza kupigana mawe na kufukuzana. Ungekuta washaanza mimi nasusa, sitaki tena. Nadanganya? Nadanganya. Sisi umeona kuna mtu katweet kasusa? Sisi umeona kuna mtu katweet kasema kitu? Waungwana si brother, tuna furaha sisi, tuna amani sisi.
Unajua hapo kuna watu wawili tofauti. Kuna mtu ambaye ni mdhamini na mwingine ni rais wa heshima.
Kaka, mimi sizungumzii mdhamini, sizungumzii rais wa heshima. Mimi nazungumzia tuna furaha, tuna amani sisi. Wale wengine mimi siwazungumzii, wawe na rais wa heshima, wawe na mdhamini, wawe na godfather, wawe na godmother, wawe na nani. Sisi tunazungumzia furaha tulionayo sisi. Yanga tuna furaha, mashabiki wa Yanga tuna furaha.
Pamoja na kupoteza ngao,
Mashabiki wa Yanga, ngoja basi niongee, ngoja niongee brother. Mashabiki wa Yanga tuna furaha, tuna amani. Alafu mashabiki wa Yanga tuna enjoy. Umeelewa? Tuna enjoy. Tuna furaha, tuna amani. Tunaishi. Unajua tunaishi eh? Tunaishi, yani sisi hatuishi, tunaishi. Tuko vizuri, na ndio maana mmenisimamisha hapa, najimwaya mwaya, yani na amani na furaha. Unajua eh? Sifoki. Nazungumza kwa utuo. Wale wengine wanafoka. Umeelewa eh? Sisi hatufoki brother, sisi hatupandi ngamia. Umeelewa eh? Sisi hatuko jangwani. Sisi tuko kwenye eneo ambalo tumejiposition kimkakati. Leo nyinyi akili zenu zote ni ngao ya jamii. Leo akili ya GSM, leo akili ya Engineer Hersi, makamu na kamati ya utendaji na watendaji, tunachukuaje kombe la ubingwa wa Afrika? Ndio huko tuliko. Ndio maana umeona timu imeandaliwa vizuri, ndio maana umeona hata aina ya wachezaji tuliowasajili, tumewasajili wachezaji wa kushindana mashindano ya kimataifa.
Kwa unasema Yanga atafika hatua gani?
Kwa kudra za Mwenyezi Mungu, inshallah tunaleta kombe la Afrika hapa Tanzania.
Muro, tukutegemea lini tena kwenye mpira?
Mimi siwezi kusema mnitegemee lini, siwezi kusema narudi lini au natoka lini. Mimi niko kwenye mpira. Leo umenihoji, tumeongea kuhusu mpira. Niko kwenye mpira, mpira ni maisha yangu. Yaani mpira ndio kitu kinachonipa raha. Kama wale wengine ambao wako kwenye Bongo Flava, unajua wako kwenye movie, mimi mpira ndio kitu kinachokuja kwanza kwangu kwenye raha na furaha na starehe. Yaani starehe yangu ni mpira. Kwa mimi nipo, nitaendelea kuwepo na nipo sana tu. Yaani nipo sana tu. Yaani kaa kwa kutulia, wewe jua nipo sana tu.
Muro unaotokea Kilimanjaro ambako kule hakuna timu inashiriki ligi. Unasema uko kwenye mpira. Muro anaongea sana lakini Kilimanjaro pamedoda, shida ni nini?
Kila jambo na wakati wake. Kila jambo na muda wake. Nilikuwa mwandishi, nikaenda Yanga, nikaenda kuitumikia nchi yangu kwenye eneo la ukuu wa wilaya. Sasa nipo, huenda nikafikiria kurudi nyumbani kutengeneza mustakabali wa soka. Nani anajua? Sehemu ukiona watu wanakutaja na kusema kama unavyosema wewe, hakuna kitu kinashindikana. Swala sio nyumbani. Tumekuwa na timu ya polisi. Polisi imeshuka juzi tu. Polisi makao yake makuu yalikuwa ni Moshi pale ilipo CCP. Kwa swala sio Moshi timu hamna. Hapana.
Hiyo ni ya jeshi la polisi. Nataka la kutoka kabisa mkoa kabisa, una timu kama mikoa mingine.
Sasa hiyo ndio ajenda ya kuwekwa mezani na kuzungumzia maendeleo ya michezo mkoa wa Kilimanjaro. Na sisi wadau tuko tayari kubeba ajenda hiyo. Wewe umeileta, tukae tuitengeneze, twende kwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, tumwambie tuna ajenda ya kutengeneza timu ya wananchi ya mkoa wa Kilimanjaro ambayo tutapambana, tutaipigania. Umesahau tulikuwa tuna Panone.
Ilikuwa pale Kilimanjaro na ilifanya vizuri sana. Kwa hiyo ni swala la ajenda. Sisi tuko tayari kurudi nyumbani, kuunganisha juhudi, kuunganisha nguvu. Tuna uwanja wa ushirika wa kisasa, uwanja mzuri, tuna uwanja wa Mashujaa kule Hai pia tuna kiwanja kingine kizuri. Kwa hiyo swala ni ajenda tulionayo sasa kwa mkoa ni nini?
Kwa bado hujafikiria kwenda kupeleka hizo ajenda au ndio utaanza sasa hivi?
Sio kwamba sijafikiria, ndio hili tumeongea mimi na wewe, ndio hili umelileta. Maanake umenipa wazo ambalo sasa naweza kulibeba na kulifanyia kazi, kwa sababu kule ni nyumbani na hakuna mtu anakataa nyumbani kwao. Ni nyumbani, tumeshaonja ligi kuu, tumeifahamu, tunajua. Kwa hiyo kama watu wako tayari, basi wadau, mkuu wa mkoa anatusikia, anatuona, sisi tuko tayari kupush hiyo ajenda, kwa sababu mpira ni wetu wote. Mpira sio wa Jerry, mpira sio wa mtu fulani, mpira ni wetu. Na mimi niko tayari kwenda kubeba hiyo ajenda na kwenda nayo na tukatembea nayo vizuri. Tuna inshallah Mungu atatusaidia, tutakwenda vizuri tu.
Jerry Muro, kwa kumalizia, Yanga wanacheza michezo ya kimataifa lakini wameanzia hatua ya awali. Wanaenda kukutana Asas ya Djibouti tarehe 20. Pengine kama mwananchi kabisa unaiona wapi Yanga sasa?
Kwanza Yanga kuanzia hatua hii za awali kwetu inatupa nafasi nzuri ya kucheza mechi nyingi ambazo zitatusaidia pia kutengeneza combination ya wachezaji wetu, hasa hao wapya ambao tumewaajiri. Ni wachezaji wapya ambao wanahitaji mechi nyingi kuzoeana, kujuana. Kwa hiyo huku ambako tunakwenda kuanza kwetu sisi ni fursa. Na niwaambie wanachama wasiumie Yanga kuanza kucheza huku mwanzoni. Kwetu sisi ni fursa, ni fursa kubwa ya wachezaji wetu kucheza pamoja, kujuana, kutengeneza timu, kuiunda timu vizuri, kumjua mwalimu, mwalimu kujua wachezaji. Maana sisi tuna mabadiliko ya benchi la ufundi, tuna mabadiliko ya wachezaji. Kwa hiyo kwetu hii ni fursa. Unapokwenda kucheza na Djibouti, hata ukimkandamiza goli 10, yani unajua kabisa ni
Kama mlivyokandamiza magereza.
relax brother, hayo yapo, yapo na yataendelea kuwepo. Ni swala tu la kujua tunakwenda kutengeneza timu na tunakwenda kuwatengeneza wachezaji wazoeane, wajuane, twende. Na kwa uongozi tulionao, na kwa mashabiki tulionao, na kwa maisha Yanga wale, unajua Yanga tuna maisha eh? Yaani tuna maisha, sisi tunacheua. Yaani Yanga tuna maisha.
Unamaanisha nini kwenye maisha hapa?
Tuna furaha. Tuna furaha, sisi hatuna makando kando. Mabosi wetu hawatwiti sisi. Mabosi wetu hawazungumzi.
Au hamtumii Twitter nyinyi?
Ukiwa na hela Twitter ya nini? Ukiwa na hela Twitter ya nini? Unatafuta followers. Followers wa nini wakati nchi nzima inajua bwana hapa yuko GSM? Watoto wadogo wa shule na muimba. Unajua ndio nataka niwaambie iko tofauti ya tui la nazi na maziwa.
Inategemeana na uzee, lakini unakuwa umepata pesa ukiwa kijana au umepata pesa ukiwa mzee.
No, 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 no. Swala sio kupata pesa ukiwa kijana wala mzee. Swala ni utulivu. Yanga tumetulia. Yanga tuna furaha, tuna amani. Si umeona sisi tumepoteza ngao ya jamii. Tumerudi. Umesikia kelele? Umesikia mtu kasutwa? Umesikia mtu kazodolewa? Waungwana tumerudi kimya kwa sababu tunajua tuna jambo letu. Ingekuwa wale wenzetu ungekuta washaanza kupigana mawe na kufukuzana. Ungekuta washaanza mimi nasusa, sitaki tena. Nadanganya? Nadanganya. Sisi umeona kuna mtu katweet kasusa? Sisi umeona kuna mtu katweet kasema kitu? Waungwana sie brother, tuna furaha sisi, tuna amani sisi.
Unajua hapo kuna watu wawili tofauti. Kuna mtu ambaye ni mdhamini na mwingine ni rais wa heshima.
Kaka, mimi sizungumzii mdhamini, sizungumzii rais wa heshima. Mimi nazungumzia tuna furaha, tuna amani sisi. Wale wengine mimi siwazungumzii, wawe na rais wa heshima, wawe na mdhamini, wawe na godfather, wawe na godmother, wawe na nani. Sisi tunazungumzia furaha tulionayo sisi. Yanga tuna furaha, mashabiki wa Yanga tuna furaha.
Pamoja na kupoteza ngao,
Mashabiki wa Yanga, ngoja basi niongee, ngoja niongee brother. Mashabiki wa Yanga tuna furaha, tuna amani. Alafu mashabiki wa Yanga tuna enjoy. Umeelewa? Tuna enjoy. Tuna furaha, tuna amani. Tunaishi. Unajua tunaishi eh? Tunaishi, yani sisi hatuishi, tunaishi. Tuko vizuri, na ndio maana mmenisimamisha hapa najimwaya mwaya, yani na amani na furaha. Unajua eh? Sifoki. Nazungumza kwa utuo. Wale wengine wanafoka. Umeelewa eh? Sisi hatufoki brother, sisi hatupandi ngamia. Umeelewa eh? Sisi hatuko jangwani. Sisi tuko kwenye eneo ambalo tumejiposition kimkakati. Leo.
Bwana, tunashukuru sana. Tulikuwa tunazungumza na Jerry Muro ambaye alikuwa anazungumza mambo mengi kuhusiana na wananchi kwa maana Yanga, na tumeongea mengi sana. Mimi naitwa Lugano Israel, asante sana kwa wewe ambaye ulikuwa unatufuatilia. Chao.